Huyu ndiye kijana aliyepewa karama na kipaji kikubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Salum Maridhia. Baada ya ziara ya kirefu ya bara la Arab na bara la Amerika, sasa amerudi nyumbani Zanzibar kwa kishindo. Kwa matatizo ya kuhusudiwa, hasadi, kijicho, umetupiwa majini, umerogwa na mambo mbalimbali, basi onana na gwiji, mwamba, nguli, Profesa Sheikh Salum Maridhia ili akusaidia kwa dua alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea akiwa na miaka 6. Mpigie simu namba alama kujumlisha 255 6583999 19 au alama kujumlisha 255 7568 76777. Sheikh Salum Maridhia ni zawadi kutoka kwa Allah.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia, nimekuwa mashakani. Matatizo mitihani, uongo na ukhaini, hada nilitumia kaniweka hasarani, hasama na uraia meniweka hatiani.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Ah, baba, hali si hali, na hutaki kujua hali zetu, na imani kuota kajua hali zetu, basi usingekuja siku moja kama mvua ya nchoo.
Samahani sana dadangu, naona kunkuwa nkali mno, lakini sijakujua nazungumza na nani.
Mie ni kati ya wale uliokuja tudanganya kwa sadaka ya siku moja, na tokea siku uliokuja tudanganya kwa sadaka ya siku moja hujapapita tena. Sasa nakuuliza maanaye huwa nini?
Dadangu, mazumuni nishayajua, lakini wajua hii sadaka huwa yatolewa kwa watu wengi. Sasa wewe sijakujua wewe unani?
Baba, kuwa wataka unijue, njo nyumbani kwangu, mie nakaa kijiji cha Piki.
Ah, kumbe wewe ni ule dada wa Piki, Danamize Korongonjo. Sasa dadangu, wajua huu msaada, hizi sadaka sio kama twatoa sie. Kuna watu maalumu hujikusanya wakachanga changa wakatuletea sie, sie tukagawa tukawapelekea wale watu ambao wastahiki kupewa zile sadaka. Kwa hiyo dada yangu, hebu stahamili kidogo.
Haya kunsiki hapo wapi? Mtuna njaa akaweza sitahamili, kuwani weye una njaa ungeweza sitahamili?
Astaghfirullah alazim. Wajua dada yangu, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi mtukufu wa Ramadhani tumfaraziwa kufunga. Afadhali wewe usingesema njaa, ungesema waweza shinda na saumu wewe mpaka jua likazama, kisha usirambe ta.
Mie sikupigia simu unisomeshe. Mie ninakupigia simu kwamba nakuomba msaada kwa sababu kile ulichoniletea Inakuisha ndani ya nyumba munkwangurika na wale mayatima nke nao. Na utakaponiletea mara hii usije niletea vifuko vifuko, niletea vipolo. Kama ni mchele kipolo kimoja, wa sukari kipolo kimoja, ni unga wa ngano kipolo kimoja na dumu ya mafuta.
Sasa dadangu, wajua huo sasa si msaada tena wala si sadaka. Hivyo sasa nkuomba, na muungwana hatakiwi kuomba dadangu. Kwa hiyo wewe stahamili, msaada uje, ukishakuja tutakuletea fungu lako dadangu.
Nishakusikia na nishakufahamu. Sasa fanya kuli hali isijefika jioni uniletee, maana kile ulichoniletea sina tena ndani ya nyumba munkwangurika.
Wajua dadangu, hayo maneno uliyosema na kusikia, lakini waungwana wasema asiye shukuru kidogo tape hicho kingi hawezi shukuru dadangu.
Kwa hiyo ameisha kuwa punda, maana Waswahili wasema punda hana shukurani.
Ah, simaanishi kama huna shukurani da, lakini hebu tuyaache haya. Kama nilivyokuambia, fanya stahamala wewe, mzigo ukishaingia inshallah utakuwa wa mwanzo katika magavi, tutakuletea dadangu.
Sawa, ninakusikia, lakini ninachokitaka mie ni simu sasa salio. Ana bahati sana huyu, lakini ndazinga salio, Mungu akitujalia nimpigie huyu leo mie na yeye.
Ehe, Dongo. Pale ilikuwa nikimhofia yule mdogo wako. Sitaki ajue. Lakini Dongo, una mchezo wocheza na huo mchezo ni mbaya.
Sikiliza wewe. Kwanza ujue kwa kuchoka. Maana haitakuwa kila shochoro mimi nao katana kutana na wewe. Kunkaa kama pepo. Na kila tukikutana huna neno jema unaloniambia zaidi ya kunipa maneno manyofu tu. Haya mchezo gani mimi ninaocheza?
Dongo, kama nasema uongo, Mungu anisamehe. Lakini Dongo, watuibia vitu vyetu.
Achekesha hasa huyu. Haya waibiwa vitu gani? Kwa mfano mtu kama wewe waibiwa jambo gani? Atijigamba watuibia vitu vyetu. Wenye vyao hawasemi kwa waibiwa. Sembuse wewe.
Hicho kidogo unachoniibia, lakini changu na jasho langu. Na isitoshe, uniibii mie tu. Wanka usiku watuibia miogo yetu, ndizi zetu, kuku zetu. Haya mambo acha.
Pisha hapa we. Ajigamba hapo. Haya shamba yowe vihogo vituta viwili. Hivi vihogo vituta viwili mimi ving'oe mfanyie futari. Vinisaidie nini? Kwamba unayekamia?
Kama ni heka 100, ni heka 200. Lakini Dongo, hii ndio unayopita si sahihi. Ukumbuke wachuma haramu na alisha familia yako haramu.
Sikiliza nikwambie. Karne hii hasa tuliofikia hapa. Ukisema kwamba wachuma vya halali vitupu ni vigumu kuvipata.
Kwa hiyo wathibitisha sasa kama wewe mwivi.
Sijasema kuwa mimi mwivi. La hasha. Hadi tuelewane. Nakwambia karne hii ya sasa kuchuma vya halali vitupu ni vigumu. Wafahamiana?
Lakini Dongo, mimi mwenyewe nishachoka kuibiwa. Na Dongo, mara hii watu watakuja kuokota maiti shambani kwangu. Na akikosa kuokota maiti shambani kwangu, nitakupiga kipigo kila mtu ajue.
Nje. Pisha hapa we. Mie sitishiwi hivyo. Usinitishie kipigo hasa. Na mpigaji hasa hajigambi. Hufanya tu tukio kimya kimya. Sasa we kama unaweza kunifanya chochote, we nifanya tu. Lakini mimi nishakwambia, sijafanya lolote ambalo walifikiria wewe. Mimi ni mtu mwema. We fanya popote.
Kawaida ya binadamu mwema kumkumbusha mwenziwe mema ambaye anabaya. Dongo, hili nalifanya mbaya na kuomba acha.
Na mie shachoka maneno yo. Kila siku tukikutana ni papumba tu. Huna neno lililonyoka. Kila siku kunizania mie. Tafadhali usinitokonyoe. Bilisi wangu humwezi. He!
Basi tutakutana baadaye.
Baadaye vipi wakati huyo mpita njia tu?
Kwanza usinite mpita njia. Mie ninakuja hapa na mazungumzo na we muhimu sana.
Una mazungumzo na mimi na wewe tumekaa na miadi saa ngapi ya kukutana?
Kwani hivi mtu akitaka zungumza na mtu ni lazima awe na miadi? Si wakati wakakutana wakazungumza kama wana mazungumzo.
Haya, ongea hicho kilichokuleta, maana hapa umeniondosha mtu wangu muhimu. Wenyewe tulikuwa tuna maongezi muhimu hasa hapa. Ongea.
Sapna, hakuna mwanamke mzuri kama yule anayemwombea mume wake yale yaliyo mazuri, na hakuna mtu mke mbaya kama anayemwombea mume wake yaliyo mabaya.
Huyo aliyekwambia mimi namuombea mume wangu mabaya nani?
Maana yangu, katika pita pita zangu nilishuhudia ugomvi mmoja wa mume wako Mau na Goro, ilikuwa wapigana. Na katika kufuatilia kwangu ugomvi ule pale, nilichokigundua ule sababisha ni wewe mke wa Mau.
Nahusika vipi hapo kwenye ugomvi?
Sikiliza Sapna, wewe usijibabaishe. Mimi ninachokwambia kitu kimoja, ukimwombea mume wako yaleo mazuri, basi atamkuta mazuri, lakini ukimwombea mume wako yaleo mabaya, yatamkuta yale yale mabaya uliomuombea. Sasa ugomvi ule pale uliokuwa ukifanyika, fikiria we, mume wako engepigwa ngoro, we ungeelekea wapi?
Ah, sasa kama angepigwa akaumia, huo si uzembe wake mwenyewe? Nilimtuma.
Dada yangu, hapa nilichokibaini kuna mchezo wa ucheza, lakini mchezo huu ninachokwambia na mie nitaingia mpaka nihakikishe kwamba ninautia mwishoni.
Oh, Ustazi Makunde, unataka kuingia kwenye mchezo? Sawa, nakukaribisha. Kwa sababu huu mchezo nilikuwa nacheza na mtu mmoja tu. Kwa vile na wewe umetaka kuongezeka, ingia. Ila naomba utambue, mchezo wangu mimi ni mchezo wa watu wazima. Watoto kama nyinyi wanakuwa huu mchezo hawawezi. Lakini nakukaribisha kwa vile unauhitaji.
Aka sheki huyu kwanza, Sapna meusi nifananishe na Goro. Mie hapa ni mzaliwa hapa, pana babu zangu, pana baba zangu, na mie mwenyewe nipo, na wala usinifananishe na we kwa sababu we hapa umeolewa, kunaolewa kuachwa leo basi waondoka na kikombe tu na kijiko, hata mahari wepewa, hata kitanda hukinacho. Usitake tuzifichwe siri, twazijua. Mwenyezi Mungu samehe kwa kufichwa siri ngwa.
Nenda bana wewe. We kama unataka kuingia kwenye mchezo ingia, halafu tuone kati yangu mimi na wewe nani atakuwa mshindi wa huu mchezo.
Allahu aalam. Setu nshibadini.
Muone kwanza. Mwanaume mzima usotafuta kazi ukafanya. Kazi yako kufuatilia mambo ya watu tu yasiyokuhusu. Basi njoo tukuvishe dira.
Vipi habari za hapa dada?
Hata shukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Habari za utokako?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Shemegi ninankuta?
Shemegio. Shemegio hayupo.
Haka kwenda wapi?
Ah, ama sijui alipokwenda. Maana shemegio kukikia atokana 50 ze, akirudi arudi na 100. Halafu siku hizi shemegio hana adabu na mie.
Dada, mimi sijafuata kusikiliza aibu za shemegi yangu. Hapa nataka nikuulize, kule shambani kwako kwa siku hizi hujafanya uharibifu wowote?
Kama uharibifu gani huo?
Kuibiwa kama mhogo, ndizi.
Ndugu yangu mimi sifanyi uharibifu huo. Mie kankwenda ntu kana yanua shamba nzima. Maana leo aking'oa matuta 5, kesho enda akang'oa 10. Na laiti mie ingekuwa ni mtu mume, nsingelala mchana wala nsingelala usiku. Ningekwenda kaa kuko shamba nkenda nkalinda mpaka mwivi wangu hangwia.
Kama wewe ibiwa 10 dada, mimi naibiwa 20 na kuendelea mbele. Ili jambo kwani wewe hujalifanyia uchunguzi ukanijua mwizi ni nani?
Mie sijafanya uchunguzi na mwizi wangu sijanjua, maana sijamuona.
Basi nataka nikwambie mwizi ni Dongo.
Mwizi ndongo.
Ndio atuibia vitu vyetu.
Dongo huyu mume wa shoga yangu.
Huyo huyo.
Sasa kama ndongo atakuwa kooa.
Lakini nataka nikupe kazi. Unichunguze kama yeye Dongo anatuibia au kuna mwingine anatuibia.
Usijali kwa hilo, limfika papo. Mie sipewi kazi, nafanya kazi. Je, nipa kazi. Mie ndo kiboko wa kichaka. Mie ndo kiboko wa mawio. Mie ndio bosi wa wachanjagizi. Kwa hiyo Mungu akitujalia na kuahidi mpaleo tu kesho takupa jibu.
Basi wewe nakwambia ukinjua tu mwizi ni nani, hilo jambo lingwisha dada.
Kwa hilo tu, kwa hilo wala usiwe na wasiwasi nalo. Lishafika mahali pe. Mie ndo binamize korongonjo, mjukuu wa ukengele au mwamize pwani.
Haya. Kasemaje yule?
Ah, wewe yule achana naye bwana. Tuzungumze anayotuhusu.
Sasa niachane naye vipi? Kama hili jambo lanihusu na mie, bora uniambie mapema nijue.
Nimekwambia yule achana naye kwa sababu Waswahili wanasema pumbavu likipumbaa pumbaa nalo, likiingia mwituni acha lipotee. Sasa huko kama litatafunwa na nyoka, litatafunwa na mbwa, atajua mwenyewe. Si hayatuhusu.
Sawa. Kama niachane nalo sawa. Lakini naona hata ile nilokuja nalo bora hata tuliache nalo.
Haya vipi tena?
Sasa kama wewe la kwako hutaki kuongea, mimi la kwangu ninalo. Na kazi yangu nataka nikupe unifanyie.
Kazi gani tena hiyo?
Yule Ustazi Makunde yule mwenye kofia kama nyumba ya ndege, nataka umfuatilie. Anapoteleza wewe nataka uweke mguu wako. Anachokifanya nataka ukifuatilie, ukijue, uniletee taarifa kwamba leo kafanya hivi, leo kala mhogo na dagaa, leo kakaa maskani fulani. Nataka nijue nyendo zake zote. Sawa?
Sawa, lakini sijakufahamu una maana gani nifanye hivyo.
Maana yangu ukishaniletea hizo taarifa wewe utaijua. Wewe jukumu lako ni kufanya kazi.
Kwa hiyo ina maana hayo unayofanya itakuwa wewe humpendi mumeo.
He! Aka. Huyo alikuletea taarifa akakwambia mimi nampenda mume wangu. Nani alikuja akakwambia mimi nampenda? Katika wanaume wote kweli mimi nikampende Mau Mpemba? Eh?
Sasa mbona umeolewa naye?
Nimeolewa naye kwa sababu ukikaa nyumbani sana unapokuwa mwari, wazee wanakuwa wanakubana. Ukitaka kufanya pirika yako yoyote unakuwepo kwenye mikono yao. Lakini ukishaolewa ukija huku tena, ukiachwa ukiwa mjane hapo umeingia kwenye utu uzima. Kwa hiyo mambo yako yote unakuwa unafanya mwenyewe. Sasa Mau wa nini mimi yule? Mwanaume yenyewe pesa ya kula inamshinda mpaka nje niwaombe nyie. Wakazi gani mimi kunizeesha tu, kunikosesha riski zangu?
Haya, mimi niko tayari kuifanya hiyo kazi. Lakini sasa mimi malipo yangu ninayoyahitaji kutoka kwako. Nataka na mimi mpate angalau usafiri kwenye daladala yako.
Sasa maswala hayo tutaongea, kwa sababu kwenye hii gari dereva ni mimi mwenyewe, konda mimi mwenyewe. Wewe wasiwasi wako wa nini? Maana kama nilimwambia amshughulikie Goro, sasa nataka awachanganye wote wawili, kwa sababu najua anawamudu.
Basi baadaye. Haya.
Ya Rabbi, ewe Mola wangu, Ya Rabbi, umesema tukuombe na utatupa. Ewe Mola wangu, nakuomba, kuna watu watakanizalilisha. Ya Rabbi, kama nastahili kudhalilishwa, basi njia ya Rabbi utawapa wewe. Ya Rabbi, kama sistahili kudhalilishwa, naomba unikinge, na sio kunikinga tu, bali fitina zao ya Rabbi ziwe wema kwangu. Ya Rabbi, wewe ndiye muweza wa wote. Ya Rabbi, umesema tukuombe na utatupa, na kuomba unikinge na shari za wale ambao kuwa hawanitakii kheri. Ya Rabbi, nakuomba unipe moyo wa subra, nizidi kusubiri. Ya Rabbi, niepushie fitna. Ya Rabbi, naomba wape mwelekeo wale ambao kuwa hawapendi wema wangu. Ya Rabbi, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Sheikh Makunde, salamu alaykum.
Wa alaikum salamu, habari?
Alhamdulillah, vipi hali yako?
Safi tu za huko.
Namshukuru Mungu. Bwana, samahani sana kwa kupigia simu bwana, muda huu bwana, maana si muda muafaka kwa kupigia simu.
Bila samahani shekhe wangu.
Bwana, nataka nikuulize yule mdada yule wa kule Piki tulikokwenda yule Binamize, namba yangu ya simu nampa wewe au kampa nani?
Namba yako nilimpa mie. Mie mwanzo yule mtu nikwambie, ilikuwa sitaki hasa kumgaia namba yako, lakini baada ya kunishikilia kwamba ningaie namba yako, akanitajia matatizo yake tele. Oh, na mwanangu waumwa, sijui nitaka nimpeleke hospitali, sina hata nauli ya kumpelekea mwanangu hospitali, kwa hiyo nitaka angalau anisaidie, anifanyie msaada. Nikaona bora ningaie ile namba yako.
Yake basi shehe wangu, nakwambia ungua mtihani nzito. Yule dada watakiwa mueleweshe maana ya sadaka, maana kanipa maneno kukuchukua hakuitwika, basi hatoathirika yeye tu. Badala ya sadaka kuwa neema, basi itakuja kuwa hatari, itakuja kuathiri na watu wengine.
Haya, kwani
Kwa maana maneno aliyoyazungumza si maneno mazuri. Maana badala ya kushukuru kwa kile akipatacho, yeye kankwenda toa kashfa.
sawa shekhe wangu, kwa hili utanisamehe sana.
Kwa sababu mie ilikuwa sijui ataka namba yako kwa lengo gani, kumbe lengo lake ilikuwa ni hilo.
Ah, sawa shehe wangu, lakini cha msingi bwana, we mueleweshe bwana na ukae naye chini umwambie kila kitu bwana kuhusiana na haya mambo.
Sawa, nitamfuata, lakini kila nikifikiria naona itakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu ule mtu wenyewe mie najua mie ni tofauti na unavyonjua we, akili zake azijua mwenyewe.
Basi bwana, kama yu hivyo bora ukae kimya, usijimwambia hasa kama mimi na wewe tunazungumza, maana pengine kama ukimwambia aweza kuja kanikuta mengine makubwa kulikoni haya.
Sawa, inshallah tuko pamoja.
Lakini kikubwa chingine cha msingi nilichokupigia ni kwamba wale jamaa wananipigia simu bwana, kwamba kesho muda wowote zile sadaka zitaletwa. Kwa hiyo zikiletwa tufanye hima hima, tukutane mimi na wewe, kitu cha mwanzo tuje tuanze kugawa kwa kijijini kwenu.
Sawa sawa, kwa hiyo nitawapa taarifa wana kijiji.
Haya, inshallah basi.
Haya, inshallah tuko pamoja, kila la kheri.
Musa, kuniita na kila nikikuangalia nahisi kama kuna jambo watakanieleza, lakini una wasiwasi na una gamu. Sasa ninachokuambia uwe na uhuru na nafasi ya kunieleza hilo lililo moyoni mo. Hebu niambia kuna kitu gani?
Maulidi, sogea pembeni tuzungumze.
Aka ya hewani kata jina kama ndiye kijakasiwo mbele ya mtoto na mimi ni mumeo. Sasa wahisi huwa atafikiria nini?
Sogea pembeni tuzungumze kwanza.
Musa, subiri kwanza nizungumze na mke wangu, tukishamaliza halafu hayo yetu mimi na wewe tutakuja hapa kasa tuyazungumze vizuri yake sawa. Sawa? Haya, nisubiri kidogo.
Mwache ende zake. Nenda zako. Nenda.
Musa, nenda tutakuja zungumza halafu.
Ehe, yule Musa Uso alikuwa anataka kuambia kitu gani hapa?
Kwa kusema ukweli yule mie kananita. Na aliponita hasa alikuwa na kitu kama gamu hivi. Yule na jambo kubwa na zito alikuwa ataka anambie, lakini alikuwa anaogopa. Mpaka imfikia wewe kufika hapa. Basi hajanambia lililomo moyoni mwe. Selijua menye jambo gani.
Sasa ngoja nikwambie. Yule Musa Uso vile unavyomuona alikuwa na kitu kibaya sana anataka kukuambia. Na hilo jambo ambalo angekwambia lingekuchukiza rohoni. Wewe mwenyewe ungejuta kwa nini umemsikiliza.
Haya, jambo gani?
Unamkumbuka yule goro alilokuambia yule?
Goro nakumbuka he.
Sasa huyu Musa Uso ndo kibaraka wake. Yale maneno yote nilikuwa nakwambia, yeye ndo mjumbe mkuu huyu.
Sasa kwa nini huniambia mwanzo kabla ya Musa hajaondoka hapa? Wajanambia Musa kashaondoka. Nataka mfanya nini tena?
Sasa kama unataka unifurahishe zaidi, nataka huyu Musa Uso ukamwanze kumpiga yeye kwanza. Maana mjumbe ndo anatakiwa auawe mwanzo kuliko huyo bosi wenyewe.
Kwanza nataka nikwambie jambo. Mie suala la kumpiga Musa kwa jambo hili, hilo nataka uniachie mwenyewe. Na utaona hasa jinsi ya vile nitakavyomfanya. Mimi sitaki mchezo. Mtu aje akikuchokoza hivi hivi, hususa suala la kukuingilia wewe. Mie suala hilo sitakubali. Nishike vizuri. Tena hivi tunavyoendelea kuzungumza, mimi nahisi kama nachelewa. Nataka uniache ili niende nikaifanye kazi yangu, au kuna jambo jingine?
Ah, hamna jingine. Kwa hiyo
mie ninapokuwa na hasira zangu, mtu anapokuchagua wewe, sipendi kuchanganya na kazi nyingine yoyote isipokuwa nifanye hili kwanza mpaka alimalize, na kuambia nsubi, nenda nyumbani, niacha mie.
Basi sawa, wewe nenda.
Ni kwa